Kuamka na kung'aa imekuwa kauli mbiu ya kijana mwenye umri wa miaka 7 katika shule ya msingi ya Mombi. Ana ndoto kubwa.
Tamnunulia basi, nimkombolezie nini plot, nimjenge nyumba ya mawe, nimtafutie wafanyikazi.
Shuleni ni kijana mwerevu kulingana na walimu wake, ila tu kijana huyu anaugua maradhi ya moyo.
We also tried to liaise with the local leaders, even the governor at one time wrote to us, but whatever arrangement was made to raise funds, the funds that was available was not enough. So we just stay with him knowing that we have a problem, sympathizing, but not able to do much.
Changamoto zimemwandama tangu alipozaliwa na kugunduliwa kuwa na maradhi ya moyo. Ilikuwa mwaka 2007 na machafuko yalipozuka baada ya uchaguzi yaliyosababisha jamii yake kuhama, hangeweza kufanyiwa upasuaji wa pili kama vile madaktari walivyokuwa wameagiza.
Walimwangalia wakasema anahitaji operation nyingine, lakini hiyo operation hawataweza kuifanyia hapa Kenya, manake kuna machine anataka ya kumsaidia kubreathe naye for 1 week. Kwa hivyo akasema lazima aende India, na nikaambiwa niende nitafute milioni 1. Mimi nikanyamaza tu, nikamwambia mimi milioni 1 siwezi pata, manake hata kwenye ninakaa ni kukodesha nyumba, niko na watoto, baba yao alituachisha.
Maombi yake ndiyo maombi ya kila anayejihusisha katika kuhamasisha umma kuhusu maradhi ya moyo kama ilivyofanyika hii leo.
We celebrate to remind people about the importance of taking care of their hearts.
Lengo kuu likiwa kwamba wengine hawajipati mahali jamii yake Bernard ipo kwa sasa. Ann Mawathe, Citizen Nipashe.